To my channel. And also press this bell icon.
Pala klabu bingwa barani Afrika. Mimi nakwambieni, save maneno hayo hapo. Tunafika finali. Tunafika finali. Tunafika finali. Robo tunavuka. Mimi nakwambia.
Kuna vigogo huko.
Nakutana na Aseki. Mimi nakutana na Aseki.
Unapelekwa kwanza South.
Save maneno yangu, mimi nakutana na Aseki.
Unapelekwa South kwanza ndugu yangu.
Mimi nikipelekwa South mimi naenda naweka. Labda wanipeleke na Egypt siwezi kwenda kwa sababu Egypt nilikuwa nao kundi moja. Lakini mimi nakwambia ambaye anaweza kanisumbua ni National Ahly. National Ahly. Ahly anaweza kanisumbua. Umeona? Japokuwa sio kivile, lakini naye nitaruka naye.
Mamelodi.
Mamelodi mimi anisumbui. Kwanza mpira wa Mamelodi kama wangu.
Ambao unasema na kusumbua alipigwa 5 kule kule South Africa.
Yeye alipigwa 5 ndio. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mpira uko hivi. Unaweza ukawa unapigwa 5. Sasa jiulize, alipigwa 5 nani alikuwa bingwa? Wakati Mamelodi anashinda goli 5, aliyekuwa bingwa alikuwa nani? National. Sasa yule ni bingwa. Kwa hata mimi yule mimi nampiga, halafu hatua hizi hapa ndio hatua ambazo Dar es Salaam Young Africans tunakwenda kuonyesha. Hebu kwanza nikuulize. Inaitwa Dar es Salaam Young Africans. Lile chukua lile neno Afrika. Hatuwezi kuwa na jina ambalo linaibeba Afrika alafu tusichukue kombe la Afrika. Sio kweli.
Hamwezi?
Kuwa na jina ambalo linaibeba Afrika alafu tushindwe kuchukua ubingwa wa Afrika. Sisi tunauchukua ule pale ule.
Swali langu la mwisho kabisa ndugu yangu. Wewe kama hapo unatamani kuweza kukutana na nani robo finali, lakini pia Simba unatamani aweze kukutana na nani?
Dar es Salaam Young Africans, mimi natamani tukutane na ASEC Mimosas, tuwashukuru. Tuwape shukrani zetu kwamba tunakushukuruni kwa tupa vijana hawa, kwa kutupa Stefano Azizi, tupa Yao Kouassi Jeshi, miguu ya prize napendaga kumuita miguu ya prize, yes, unaiona? Prize ikikushika hivi wewe uchomoki. Yao Kouassi miguu ya prize. Eh bwana, Pacome Zouzoua, tukawashukuru kwa kutupa wachezaji wazuri ambao wanakwenda kutupitisha sasa kuingia nusu finali. Umeona? Simba, upande wa Simba. Simba nyinyi hata mkipangwa na National safi, mkipangwa na Mamelodi vizuri tu. Na kwanza tena muende mkapangwe na Petro.
Rwanda moto.
Wakapangwe na Petro. Petro wale mpaka Petro mpaka tena Petro mpaka wanamaliza zile mechi 6.
Dali waombee mema, waombee mema.
Petro hajapoteza mchezo hata mmoja. Sasa yule ndo anakwenda kukutana na Makolo.
Yaani nampeleka ndugu yako kwenye mamba, kwenye mdomo wa mamba.
Sio mdomo wa mamba. Yaani yule nampeleka kwenye kichwa cha treni alale pale, treni ipite sage sage. Mimi nakwambia wanaenda kukutana na Petro Atletico. Umeona? Wale Petro watawanyonyoa na timu yao mbovu hiyo. Jiandaeni kwenda kubeba maiti pale kwa Mkapa. Umeona? Kama ule waende wakamwage vile vitu. Na kabla ya kumwaga vile vitu sishakwambia Mwamposa anatakiwa aende pale.
Maposa?
Aende pale akausafishe ule uwanja. Hey, unakumbuka kuna kipindi walifanya hivyo? Wakaharibu haribu uwanja. Yanga akiingia pale kicheza hivi tunapoteza uwanja kama sio wa nyumbani. Kumbe bwana kuna watu wamemwaga vitu vya ajabu ajabu pale. Bwana akapewa taarifa Mwamposa, nenda kamwage maji yako yale mafuta. Akaenda.
Mafuta upako.
Yeye akaenda akasambaza mambo yake pale, uwanja ukawa safi. Hata timu ya taifa tukiingia kucheza tunashinda vizuri, safi. Kwa hiyo wao wakutane na Petro Atletico, awanyonyoe vizuri. Mwaka wao ni ule ule, mwaka robo, muondoke. Nyinyi hamtaki kuingia nusu kwa sababu hamna timu ya kuingia nusu. Hawana timu ya kuingia nusu. Wewe nikwambie kitu kimoja. Mpira ni pesa. Na usikae na mchezaji miaka mingi mpaka umri anazeekea kwenye timu yako. Angalia Shomari Kapombe. Shomari Kapombe kacheza na mchezaji mmoja anaitwa Felix Sunzu. Unamjua Sunzu wewe?
Yuko wapi? Nilikuwa namsikia.
Zambia huko. Amecheza na Kapombe. Sunzu ameshapaki mpira. Ameshatandika ndaruga. Kapombe bado anacheza. Eh? Una wachezaji wamezeeka wa muda mrefu. Saido amecheza Ufaransa huko. Mpaka kacheza Yanga, Geita, kacheza vilabu karibia 800 hivi.
Cheza Yanga. Geita.
Wewe bado uko naye. Alafu unasema una viongozi wa mpira. Eh? Mwangalie yule Fred Michael. Yule Fred si mzee kabisa yule. Kama wajahidina wale wanaofuga fuga ndevu zinakuwa hivi. Si ndio yule? Kapunguza
Yule anaitwa Fred Funga Funga.
sio funga funga.
Mpe heshima yake.
Siwezi kumpa heshima mchezaji mbovu.
Fred Funga Funga.
Mchezaji mbovu siwezi kumpa heshima. Mimi nakwambia hivi. Mara mia Kibu Dennis. Mimi nakwambia live. Kibu Dennis ni mchezaji ambaye unamuona ana energy, anakimbia, ana uwezo wa kufanya kitu. Muone yule kocha aliondoka wa Simba. Yule kocha aliona kipaji.
Robertinho yule alikula chuma tano. Aliona kipaji. Huyu mchezaji ana energy, ana nguvu. Umeona? Bado kabisa kinda huyo hapa. Lakini unakana wachezaji wazee. Huyo nimekwambia nani? Baba Esther. Shomari Kapombe. Rejea kwenye mechi ya juzi na Tanzania Prisons. Angalia lile goli la kwanza alilokwenda kufunga Samson Mbangula. Baba Esther anamkimbiza kama mtu anamkimbiza bibi harusi. Yuko nyuma anakimbia, unaona kabisa huyu jamaa amechoka huyu. Kacheza muda mrefu, katumika sana. Fanya mabadiliko, weka vijana wadogo, weka vijana ambao wana pumzi, ambao wanaweza tia damu changa kama zilizopo pale Yanga.
Tia damu changa.
Nani ambaye ni mzee pale Yanga? Yao Kouassi mzee. Miguu ya spana. Yao Kouassi ana umri mdogo, ana miaka 19. Mwakani anafikisha miaka 20. Yao Kouassi. Mchezaji ambaye ana umri mkubwa pale Dar es Salaam Young Africans, ambaye ana umri mkubwa pale Yanga kabisa, unamuona kwamba huyu ana umri mkubwa pale, labda Zawadi Mauya. Zawadi Mauya ndio ana umri mkubwa.
Yule waziri wa burudani.
Skudu, yule janki kabisa mdogo. Zawadi Mauya ana miaka 23. Huyo ndio mchezaji mkubwa pale. Tena sana. Mimi nilikonda. Lakini hivi mpira unaochezwa na Yanga.
Mwili huyu ndugu yangu ni kweli?
Sasa nilikuwa na kilo 60, lakini sasa hivi na kilo nyingi 85. Wewe unafikiri kilo 85 zimekujaje?
Yanga inakupa raha.
Sasa si Yanga hao hapo. Hasa nishindwaje kuwafanyia mema? Mimi no stress.
Yanga no stress.
Mimi nakwambia hivi. Sanga atakupeni taarifa sio muda mrefu kwa kulipa fadhila za Dar es Salaam Young Africans. Tunakwenda kushusha balaa hapa. Tunakuja kuwaleta wanachama karibia 200 hapa. Uongozi wa Dar es Salaam Young Africans, andaeni vifaa. Kuna watu wanakuja kuchukua kadi hapa karibia 200. Na hao watu hao sasa wale tuna tamaa ya kutoka kwenye milioni 35 mpaka tufikie milioni 75, tunawapita mpaka wale National. Sisi tunakaa pale juu. Timu tajiri barani Afrika ya kwanza itakuwa ni Yanga.
Sasa hao wanachama mnakuwa mnawatoa upande wa pili au mnawatoa wapi?
Yaani wale wanaoipenda Yanga, wana makumbusho wanaoipenda Yanga. Mimi nakwambia nimeshatembeza harambee kutafuta wanachama wanaoipenda, wale mashabiki wanaoipenda Yanga. Wako tayari na wameniambia Kizinga, usiwe na wasiwasi. Wewe tuite hata leo kesho, sisi tunakuja, tutakaa kikao na wewe, tutakutana na viongozi, watatuletea hivyo vitu, tutakata kadi zetu, tutachangia timu, timu yetu itafika mbali. Unaona?
Kiufupi wewe ni msemaji wa Yanga makumbusho nzima.
Mimi ndo semaji la Yanga makumbusho.
Wewe ndo msemaji?
La Yanga makumbusho.
Alafu kama inakuja hivi.
Inakataje kuja? Mimi nakwambia sio muda mrefu kabla ya kwenda robo, kabla ya kucheza robo. Hapa mimi nafanya balaa makumbusho. Nakutana na viongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Kwanza vijana wanamtaka engineer. Wanasema sisi wewe fikisha kwanza kolamu ya watu 200. Bado kama watu 10 hivi. Wakifika tu watu 200 tayari hapa tunafanya balaa. Mimi nakwambia tena ni mmoja kati ya matawi ambayo atakuja kuzinduliwa Dar es Salaam hii yatakayofanya balaa ni hapa makumbusho.
Kizinga JR msemaji wa makumbusho.
Semaji la makumbusho linataka kufanya balaa kulipa fadhila ambazo zimefanywa na uongozi wa Yanga. Wewe unamuona Pacome, unafurahi soka la Pacome, una enjoy mpira wa Azizi, una enjoy mpira wa Yao Kouassi. Yaani jana Yao Kouassi anapiga hesabu kwanza hapa, huyu jamaa mimi namtokaje huyu? Afu akamuinulia kidogo pap, afu atakamtoke jamaa kamkaba. Kama wakabaji wa Tandale wale. Ui, akamkaba. Sasa raha kama zile unazipataje? Penetration pass na gongwa moja hapa, daktari wa mpira pale, Mudathir haya anawapigia simu, Azizi, Pacome anaweka, au Joseph Gwede mwanangu yule anatia kambani. Wewe unatokaje?
Walete.
Raha kama hizo unashindwaje kujitoa kwa ajili ya timu? Na mashabiki wengine wote mnao enjoy mpira mzuri, hebu jaribuni kufanya kitu. Jitafuteni hapo hata watu 100, kaeni kwa pamoja. Pigie simu Jimmy Kindoki, wapigie simu hata wakina Alwatan Hamza, Mwalimu Yanga, Fumao Mashairi, Godi wanangu sana hao. Ye, simu ziite, wapigieni, watakuja hapo, watakuelekezeni utaratibu. Nyinyi hao mnafungua. Tunataka tuonyeshe Tanzania mwaka unaisha. Tumeshafikisha watu karibia milioni 50 na kitu hivi.
Ndugu yangu, mimi nisikuchoshe.
Yes. Mimi nashukuru sana.
Neno lako la mwisho kwa wananchi.
Neno langu la mwisho kwa wananchi. Wewe mwananchi unayependa Yanga, unapata furaha, unaburudika. Yanga ikicheza macho yako yanapata dawa, unapata amani ya moyo, una enjoy, unaangalia mpira dakika 90 zikiisha unasikitika, da zingeongezwa zingine, zingeongezwa zingine jamani. Raha ninayopata ni kubwa. Wewe mwananchi, wewe mwana Yanga, hapo ulipo muandae na mshawishi mwenzio, Chukua na yule, mkipatikana hata 50, piga simu kwa Jimmy Kindoki, piga simu kwa uongozi, watakuja hapo, watakupeni kadi, mtakuwa mnaiangalia burudani ya mpira huku ukiwa unasema naam, nimeitoa 29,000 na ninarizika na enjoy na mpira huu ambao nimetoa shilingi 29,000 kuichangia klabu yangu Dar es Salaam Young Africans. Mimi nakwambia mwaka huu watatubu, yani watapigika hawa. Tumewapiga raundi ya kwanza, tunawapiga raundi ya pili, tunatangaza ubingwa bado mechi 5 sisi hao na kombe ili.